Bwana Yesu asifiwe, watazamaji wa Temboni Lutheran TV. Ni asubuhi nyingine tena siku ya Alhamis. Tunamshukuru Mungu kwa ajili yako ambaye umekuwa pamoja na sisi tangu ile siku ya Jumatatu mpaka kufikia siku ya leo, siku ya Alhamis, kuweza kufuatilia ibada hizi za Morning Glory kutoka hapo ushirika wa Temboni. Umekuwa pamoja na sisi tangu ile siku ya Jumatatu, lakini pia tunamshukuru Mungu kwa ajili ya mtumishi wa Mungu ambaye tumekuwa naye tangu ile siku ya Jumatatu, Mwinjilisti Josephine Mariki ambaye tumekuwa naye tangu ile siku ya Jumatatu. Tunamshukuru Mungu kwa ajili yake na somo ambalo amekuwa akiendelea kulifundisha mahali hapa. Na somo ambalo ameendelea kulifundisha mahali hapa ni kumwomba Mungu akukutanishe na watu sahihi watakao kuwezesha kufanikisha katika maisha yako. Nipende kukaribisha tena Alhamisi siku ya leo kuweza kufuatilia ibada hii kupitia channel yetu ya Temboni Lutheran TV. Naamini kipo kitu ambacho Mungu amekiandaa kwa ajili yako. Wewe utakaenda kutenga muda wako ukiwa unaelekea kazini, ukiwa nyumbani au ukiwa mahali popote pale duniani, basi kipo kitu ambacho Mungu amekiandaa kwa ajili yako, na naamini Mungu wetu ni mwaminifu na kile ambacho anakwenda kukiachilia katika madhabahu basi si bure, na anakusudi na sisi ambao tunakwenda kutenga muda wetu kuendelea kufuatilia ibada hii mahali popote pale tulipo duniani. Mungu akubariki na karibu asubuhi ya leo kaendelee kufuatilia ibada hii, ikawe ni ibada ya baraka kwako mahali popote pale ulipo duniani. Amen.
Tunakushukuru Mungu wetu, mfalme wa amani. Tunasema asante kwa ajili ya siku hii tena Bwana. Tunakurudishia sifa na utukufu, heshima na adhama Mungu wetu. Tunalitukuza jina lako kwa sababu limetukuka sana kuliko majina yote, e Bwana. Asante kwa ajili ya siku hii ya nne katika hii wiki ambayo Baba umeendelea kutuhudumia, umeendelea kusema nasi kama watoto wako wapendwa, kwa upendo wako na kwa rehema zako, kwa fadhili zako na kwa uaminifu wako. Asante Baba wa mbinguni kwa ajili ya nchi yetu ya Tanzania na viongozi uliowaweka katika nchi yetu Bwana. Himidiwe Mungu wetu, himidiwe mwamba wetu, kwa sababu unatenda mambo makubwa kuliko tuyaombayo na tuyawazayo. Tunaomba hata siku ya leo Mungu wetu pate tena nafasi ya kusema nasi kwa sauti ya upole, katika jina la Yesu na katika jina lake Baba ninakuomba utusikie. Amen. Amen. Tukae. Bwana Yesu apewe sifa. Tunaendelea na somo letu ambalo Mungu ametupa tangu siku ile ya Jumatatu, na tumemwona Mungu akiendelea kutuhudumia. Na kuna mtu mmoja nilikutana naye jana nilipokuwa natoka posta, akaniambia hakika na mimi Mungu atanipa rafiki aliye sahihi. Amen. Ninaamini tutakapomaliza kila mtu atakuwa na rafiki yake. Niseme neno hili kabla sija jinsi ambavyo tunajifunza, omba Mungu akuinulie mtu sahihi au watu sahihi au vitu sahihi vitakavyokusaidia kuvuka mahali ulipokwama, iwe ni kiuchumi, iwe ni kiroho, iwe ni kwa namna yoyote. Lakini leo niseme pia, nilipokuwa naomba usiku nikapata wazo kwamba unajua hata kama umekosa mtu sahihi kabisa katika maisha yako, kama watu wanakutenga, kama watu wanaona kwamba hufai, nilikwambia umwachie Mungu. Lakini unaweza ukawa na rafiki sahihi ambaye ni mtu wa kiroho. Amen. Nikisema mtu wa kiroho mnaniamini, mnanielewa? Yaani wewe unamtafuta mtu wako, kama ni baba yako wa kiroho hapa Temboni mchungaji, kuna kwanza hapa kwenu mna wachungaji wawili, mna bahati. Unaweza ukasema mimi nataka baba yangu awe ni baba yangu wa kiroho. Au unaweza ukatafuta mahali popote. Lazima katika maisha yako uwe na mtu wa kukuombea, hata kama wewe ni muombaji mkubwa namna gani, lazima uwe na mtu wa nini? Wa kukuombea. Haujawahi kusikia wahubiri wakubwa wanasema naomba mniombee, sihitaji kitu chochote kwenu, naomba tu maombi. Kwa nini? Yale maombi ukimwombea yanamtia nguvu kuweza kuendelea kuifanya ile kazi ya nani? Ya Mungu. Wangapi wana baba zao au mama zao wa kiroho? Nyosha kidole nione. Watu wanne katika kusanyiko hili. Umenielewa? Yaani una mtu ambaye ukiamka saa 6 ya usiku unampigia simu, unamwambia baba, napita katika hali hii, ataamka, atakupigia simu, ataomba na wewe. Wangapi? Hamna. Sasa mtakuwaje kiroho? Mimi ninao na sio mmoja. Yaani mimi ninao kabisa. Yaani nina baba yangu nikipata jambo lolote, yaani yuko Tayari hata aendeshe gari usiku anifuate. Kweli kabisa ninaye. Na ninamshukuru Mungu. Kimwambia baba napita kwenye changamoto hii. Anaacha kila kitu, anakuambia mwanangu 1 2 3, atakutumia na neno la Mungu, atakutumia na voice note kukutia moyo, atakufuatilia mpaka unamwambia nimesikia amani, anakuambia tutaendelea kuomba. Lakini tuseme kwamba eti unasema nina rafiki, labda umefiwa, unakuwa wa kwanza kumpigia simu, anakuwa wa mwisho kuja jioni. Huyo sio rafiki. Tunaelewana eh? Siku na watu wanasema sisi ni mashosti. Alafu unapata tatizo, umepata tatizo la 10,000 tu, si ndio? Unamwambia naomba unitumie 10,000, anakuambia sina. Na unajua kabisa ana uwezo wa kukupa, lakini anasema yeye ni rafiki yako. Watu kama hao, kama wako kwenye simu yako, wewe wadelete tu. Tafuta marafiki wapya kabisa. Yaani kama unapata shida, labda umefiwa, una tatizo lolote na unajua anayo, unamwambia, wala hakutafuti wala hakuulizi kwamba jamani umepata shida gani, hivi unaendeleaje, hivi umevuka. Yaani hao watu wa namna hiyo futa kabisa kwenye simu yako. Omba Mungu akupe marafiki wapya. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nilijenga msingi hapo kwa sababu ukiwa na mtu wako wa kiroho atakushauri, atakuombea, atakutumia neno la Mungu. Tafuta kuwa na watu kama hao. Na hao watu katika kitabu kile cha Wakorintho wa kwanza mlango wa 4 mstari wa kwanza anasema mtu na atuhesabu hivi kwamba tu watu wa Mungu na mawakili wa siri za Mungu. Yaani kwamba yule mtu unayejua ni mtu wako wa kiroho, ni mtu wako sahihi, hatakutunzia siri. Sio unamwambia kwamba leo napita katika jambo hili kwenye ndoa, unalikuta watu wote hapa Morning Glory wameshajua. Anaenda anamwambia mtu, najua fulani amesema hivi, nimwombea na shida hii. Alikwambia wewe mtu sahihi ulibebe. Ukishindwa kulibeba tulia. Na wewe kama ni mtu sahihi unajua kwamba kuna mtu anakutegemea, akikwambia napita kwenye jaribu, omba, anza kuomba hapo. Au ukikutana na mtu tumetoka hapa sasa hivi akakwambia kwamba napita kwenye jaribu, naomba uniombee, anza kuomba pale pale. Kwa nini asimwambie mtu mwingine akaja akakwambia wewe? Unamwambia eti nitaomba baadaye. Baadaye unakumbuka kweli, wakati hii dunia kila mtu ana changamoto zake. Nimetaka kuweka huo msingi hivyo leo, sawa eh? Leo tupite kwenye watu ambao kwenye Biblia walikuwa na marafiki, walitiana moyo, walisaidiana, walitiana moyo na kazi ya Mungu ikaendelea. Tuanze na Yesu mwenyewe. Twende katika kile kitabu cha Luka. Sitasoma yote, mengine nitakutajia, utaenda kusoma nyumbani kutokana na muda wetu, nitaelezea tu. Si ndio eh? Si una karatasi na kalamu nilikwambia. Tuende katika kitabu cha Luka mlango wa 6 mstari wa 12 mpaka 13, anasema, ikawa siku zile aliondoka akaenda mlimani ili kuomba, akakesha usiku kucha katika kumwomba Mungu. Hata kulipokuwa mchana, aliwaita wanafunzi wake, akachagua 12 miongoni mwao ambao aliwaita mitume. Kwa hiyo Yesu alikuwa na wanafunzi wengi. Ukisoma mahali pengine anasema alikuwa na wanafunzi 70. Ukirudi anasema alikuwa na mkutano mkubwa wa wanafunzi. Lakini alipokuwa anataka watu wa kumsaidia walio sahihi katika huduma yake ya miaka 3 tu aliyofanya hapa duniani, alienda mlimani kuomba, kuomba watu sahihi watakaomsaidia kufanya hii kazi na atakaowaachia kuendeleza hii kazi. Tunaona alienda kuomba akakesha usiku kucha. Kumbuka yeye ni mwana wa Mungu, anamuomba Mungu ili amuinulie watu sahihi, lakini ndani yake kuliingia mmoja ambaye sijui sasa unavyosoma Biblia, Yesu mwenyewe kama mwana wa Mungu alikuwa anajua, aliingia Yuda. Labda Biblia inasema ni mpango wa Mungu kwa ajili ya kutuandalia sisi ukombozi. Lakini Yesu alikuwa na mitume 12. Alienda nao huko na huko. Alipojaribiwa alikuwa nao. Lakini pia ndani ya wale 12 alikuwa na watatu ambao walikuwa karibu naye. Hebu soma katika Injili ya Mathayo mlango ule wa 17, Mathayo 17, tutasoma ule mstari wa kwanza na kuendelea. Anasema hivi: na baada ya siku 6 Yesu akamtoa Petro na Yakobo na Yohana nduguye, akawaleta juu ya mlima mrefu faragani. Akageuka sura yake mbele yao, uso wake ukang'aa kama jua, mavazi yake yakametameta kama nuru. Na tazama, wakatokewa na Musa na Eliya wakizungumza naye. Petro akamjibu akamwambia Yesu, Bwana, ni vizuri sisi kuwapo hapa. Ukitaka na tufanye hapa vibanda vitatu, kimoja chako wewe, kimoja cha Musa na kimoja cha Eliya. Kwa hiyo unaona ndani ya wale watu sahihi 12 anatafuta tena huko watu sahihi zaidi, anapata watatu, Petro, Yakobo na nani? Yohana. Anapanda nao mlimani kwenda kuwaonyesha utukufu wake. Kwa nini hakwenda na wote 12? Akachukua wengine ambao watakuwa mashahidi wa kushuhudia lile uliloliona. Na ukisoma katika Ibrania anasema yale tuliyoyasikia na kuyaona ndio hayo tunayoyahubiri na kuyashuhudia. Kwa hiyo wakapanda mlimani wakaona utukufu wa Mungu, watu sahihi, akawaonyesha utukufu wake. Kwa hiyo kuna wakati ambapo hata kwenye familia yako sio watoto wako wote wa kuambia siri yako. Mwingine unaweza ukamwambia kwamba nina akaunti benki, akaanza kusema saa ngapi baba atakufa, ana milioni 40, ana milioni 5, saa ngapi mama atakufa, nikamiliki. Si kuna watoto namna hiyo kwenye familia? Eti wana morning glory. Lakini kuna mtoto hata ukimwambia kitu hasemi. Yule ndio mtu wako sahihi wa kumwambia. Ndio maana unaona watu wengine wanasema wameandika wosia, familia haijui, hata mke hajui. Lakini siku ya matanga unaona kuna jirani anakuja au mchungaji anakuja anasema nina wosia wa marehemu, ninausoma. Amekaa nao miaka 5, siangeza akamwambia watoto, na wengine wanaandika laana. Na kule mtu ananyamaza nayo. Kwa nini? Ni mtu sahihi. Lakini kuna mwingine unaweza kumwambia naenda sahihi, anaambia watoto, unajua mama yenu amenipa wosia wenu, unajua baba yenu amenipa wosia wenu. Hiyo sio mtu sahihi kabisa katika jina la Yesu. Mtu sahihi anatunza siri. Mtu sahihi akikuona unapita katika majaribu atakukimbilia, atakuombea. Yuko hata tayari kulala kwako. Mimi nakumbuka mwezi wa 9 mwaka jana nilimuuguza dadangu, alikuja kuugulia hapa. Nikakaa, nikamrudisha Moshi, akarudi tena Januari. Watoto wangu wote wa kike wawili, maana na watoto watatu, wawili wale mapacha walikuwa wanasoma form 6 Morogoro. Niko mimi tu nyumbani. Basi tukawa tumemrudisha Moshi mwezi ule wa 3. Akaenda na msichana wangu wa kazi. Na mume wangu alikuwa Moshi pia, alikuwa anaumwa, akaenda, aliambiwa akae sehemu ambayo ina ubaridi kwanza. Sasa nikiwa pale na walimrudisha dada siku ya Jumatano. Nikashinda Alhamisi, Ijumaa. Jumapili nilikuwa naenda kuhubiri. Ndio niamkaga mapema Jumapili saa 10 ukuta na nimeshaamka. Ile nimemaliza kukaa na nimekaa hapa na tafakari, nikaona simu ya shemeji yangu mkubwa, nikasema hii simu sio nzuri. Kwanza yeye ndiye alipanda na dada. Hajawahi kunipigia simu. Hii simu hapana. Nikasema niipokee. Alafu nyumbani niko peke yangu. Peke yangu. Nililala peke yangu kwenye hiyo nyumba siku hiyo. Akasema ngoja tu nipokee. Akaniambia hujambo? Nikamwambia sijambo. Unaenda kanisani leo kuhubiri? Nikamwambia wewe niambie. Kwa nini unaniuliza? Niambie nini kimeendelea? Akaniambia Mungu amemuita dada yako. Nilikumbuka cha kwanza kufungua kwanza milango. Alafu nikampigia mama yangu mmoja ambaye ni rafiki yangu. Kumbe naye alikuwa kwenye gari anakuja wapi? Ibadani. Ndiye wa kwanza alikuja, hakwenda kanisani, alikaa na mimi mpaka jioni. Aliahirisha na kanisani na anaimba kwaya. Huyo ndiye rafiki wa kweli. Huyo ndiye mtu sahihi. Sio mtu unampigia simu unamwambia nimepata tatizo, anakuambia nitakuja baadaye. Unashangaa wale watu baki ambao ulikuwa unawadharau ndio wamekukimbilia, ndio watakupikia, ndio watakusaidia kufanya usafi, ndio watakuuliza ng'ombe wanakula nini, ndio watakuuliza nini, chakula kiko wapi, ndio watafanya kila kitu. Lakini yule ambaye unajua ni rafiki hatakuja saa 12, pole rafiki. Huyo sio rafiki, huyo ni mtaabishaji. Hauoni hata wale wakilo waliokuwa wanaenda marafiki waliokuwa wanaenda kumfariji Ayubu, badala ya kumfariji wanaanza kumwambia wewe umefanya makosa wewe, haiwezekani upigwe na majipu hapa. Mpaka Ayubu mwenyewe anawaambia nyie ni marafiki wataabishaji. Kuna marafiki wataabishaji, hasa nyie wasichana ambao pia Mungu anawajalia mnapata wachumba. Sio kila msichana ni wa kumweleza.
Hata sisi wamama, tulia, umba hilo jambo mpaka alifanyeje liive ndio uliseme. Sasa unakuta kuna watu wengine wana wivu. Unamjua mtoto wako anakuja kutolewa mahari au kuvalishwa pete baada ya mwezi, unaanza kupita nyumba kwa nyumba ukitangaza, ukijua wale ni watu sahihi. Alafu wakishajua wanaenda wanakutana na ile familia, ambia kule wachawi. Kuna msichana mmoja alikuwa anachumbiwa, aliachwa hivi hivi, wakamwambia unaenda kuoa wachawi. Tena sio hivyo tu, wakamwambia na wewe msichana hana hata kizazi. Wakati ule msichana hamjui hata mwanaume. Sio marafiki. Sio kila jambo lako la kumshirikisha mtu. Chagua mtu sahihi unayemwamini, unajua kwamba huyu hata akipigwa risasi hatasema. Tunaelewana watu wa Mungu? Kuna kitu unapata hapo? Amen. Lakini ndani ya hao watatu, Biblia inasema kuna mwanafunzi mmoja Yesu alimpenda sana, alikuwa kila wakati anaegemea kifuani mwa Yesu. Si wasomaji wa Biblia tunaelewa? Yaani kila saa, na wakati ambapo Yesu anawaambia wanafunzi wake, mmoja wenu atanisaliti, wanafunzi walimkonyeza yeye, wakamwambia muulize Bwana ni nani? Soma Biblia. Anamwambia ni nani? Tutasoma kwenye Marko 14:33 kama sijakosea. Lakini tunaona mtu mwingine katika kitabu kile cha Samueli wa kwanza. Tusome yule Samueli wa kwanza, tuone hapo mtu mwingine ambaye alikuwa na rafiki wa kweli. Samueli wa kwanza mlango wa 20 mstari ule wa 10 mpaka ule wa 12. Samueli wa kwanza mlango ni ule wa 20 mstari wa 10 mpaka ule wa 12. Anasema hivi: basi Daudi akamwambia Yonathani, ni nani atakayeniambia ikiwa baba yako amekujibu maneno makali? Yonathani akamwambia Daudi, twende zetu nje mashambani. Wakatoka wote wawili wakaenda mashambani. Naye Yonathani akamwambia Daudi, Bwana Mungu wa Israeli awe shahidi, nitakapokuwa nimekwisha kumuuliza baba yangu kama wakati huu kesho au siku ya tatu, angalia kama liko neno jema la kumfaa Daudi, je, nisikupelekee habari na kukufunulia neno hili? Bwana anitendee mimi Yonathani hivyo na kuzidi, ikiwa imempendeza baba yangu kukutendea mabaya, nisipokufunulia haya na kukupeleka uende zako kwa amani, na Bwana awe pamoja nawe kama alivyokuwa pamoja na baba yangu. Wakati huo Yonathani mtoto wa Sauli, katika wakati huo mfalme akiachia cheo anamrithisha nani? Mwanawe kuwa mfalme. Lakini tunaona kwamba Mungu alikuwa amekwisha kumwandaa Daudi kuwa mfalme. Na Daudi huyu ndiye alienda nyumbani kwa Sauli wakati ambapo Roho wa Mungu alimtoka Sauli, Roho wa Mungu alimwacha Sauli. Daudi akawa anapiga kinanda, yule roho mbaya anamtoka Sauli. Lakini tunaona katikati ya watoto wa Sauli kulikuwa na Yonathani. Biblia inasema alijua kabisa Daudi ndiye atakayekuja kuchukua nafasi yake ya ufalme. Kwa hiyo ingekuwa ni mtu mwingine angemchukia Daudi, si ndio? Hata wewe kama ni wewe mtu anakuja kuchukua nafasi yako, kuja kukuondolea kile nafasi yako, utaacha kumchukia. Lakini Yonathani alimpenda Daudi, akamwa anamwambia na siri za baba yake. Sasa ikafika mahali Sauli anataka kumuua Daudi. Wakakutana Daudi na Yonathani. Daudi akamuuliza Yonathani, nani atakayeniambia kama tulivyosoma, kama baba yako anakusudia kunitendea mabaya kesho siku ya sikukuu? Akamwambia twende zetu shambani. Akamwambia wewe utakaa huko, nitaongea na baba yangu, jifiche, mimi nitaenda kuongea na baba yangu, akisema neno baya juu yako nitakufunulia. Yaani ni upendo wa ajabu sana sana. Yaani mtu anakuja kuchukua nafasi yake ya ufalme na babake anamwambia we mtoto hujui wewe ndo huyu anataka kuja kuchukua nafasi yako ya ufalme. Lakini Biblia inasema Yonathani alimpenda Daudi kuliko roho yake. Mtu sahihi sana. Angeweza akamwacha babake akamuua.
Lakini tunaona baba wakati wakiwa kwenye sherehe, baba yake anamuuliza Yonathani yuko wapi? Akamwambia, baba, Yonathani ameniomba kwenda kwenye sherehe kule kwao. Kumbe amemficha wapi? Shambani, ili aone baba yake anafanya nini. Mtu sahihi atakuficha, mtu sahihi atakutetea. Sio wale watu ambao wanaona labda umefanya kitu fulani, anambia unamuona huyo, unamuona huyo. Na Biblia katika amri ya 8 inasema msemee kweli, hata kama hilo jambo ni la kweli, lakini wewe likanushe, msemee kweli, msaidie, sifa yake isiharibike. Lakini ni wangapi tumeharibu sifa za watu? Tunapita kikundi kwa kikundi, tunapita kwa mtu kwa mtu, tunasema watu vibaya na watu ambao hata hawana kosa na sisi. Kwa hiyo tunaona kwamba alipoongea na babake akamwambia, baba, Yonathani ameniwa. Kwanza babake akamuuliza, ukiendelea kusoma, ndio maana nimesema utaenda kusoma nyumbani. Akamuuliza baba Yonathani, babake akamuuliza Daudi yuko wapi? Akasema Daudi kwamba yuko shambani. Akamwambia Daudi ameniomba kwenda kwao akafanye sherehe. Baba yake akakasirika, akainua mkuki akautupa. Yonathani akajua kumbe kweli baba amekusudia kumuua Daudi. Ndipo walikuwa wamekubaliana kwamba nikitupa mshale ukiangukia upande fulani, nikimtuma mtoto ujue kwamba baba amekusudia kukutendea mabaya. Ndipo Daudi akakimbia. Hivi ingekuwa ni wewe ungefanyaje? Si ungesema acha baba mchinje? Tena ungetafuta na mazingira ya kumwangamiza. Naona unapomtendea mtu wema, wema haufi, wema hauozi. Angalia baada ya Yonathani kufa, baada ya Sauli kufa, Daudi anakuwa mfalme. Soma katika Samueli wa pili mlango wa 9, ukianza mstari ule hapo kwenye huo mlango utaona kwamba sasa Daudi anakuja kuwa mfalme. Anasema, je, hakusalia mtu katika nyumba ya Sauli nimtendee mema kwa ajili ya Yonathani? Unaona? Anasema, je, hakusalia mtu katika nyumba ya Sauli nimtendee mema kwa ajili ya Yonathani? Wakasema hakuna mtu aliyesalia, lakini kuna mwana mmoja ni kilema anaitwa Mefibosheti. Daudi akasema akalete. Akasema kuanzia leo huyu Mefibosheti atakuwa anakula chakula mezani kwangu mimi, na mali yote yaliyokuwa ya Yonathani baba yake arudishiwe, na mali zote walizouza arudishiwe, atakula mezani pangu mpaka siku ya kufa. Jina la Bwana libarikiwe. Tenda mema, usingoje kulipwa shukrani. Wema hauozi, wema ni akiba. Jifunze kutokuweka machungu na kilio na maombolezo kwenye mioyo ya watu, badala yake pandikiza huko furaha. Machozi ya watu wanaotulilia hayarudi bure. Kuna wakati tunajitutumua, tunasema nimemfanyia hivi, nimemfitini akaondolewa kwenye hiyo nafasi, nimemfitini akafukuzwa kwenye hiyo usharika, nimemfitini ameondolewa kwenye kazi. Kumbuka, machozi ya mtu hayaondoki bure. Ardhi inajua kuhifadhi kumbukumbu. Watu wangapi ambao watoto wao hawana chakula, sisi tumewafitini, wameondolewa kazini, wengine wamehamishwa, wametupwa hapo porini. Unakaa kwenye hicho kiti tu unasema nimemweza. Sihubiri siku ya Mungu ananiambia katika Yeremia, Mungu anasubiri yale machozi yajae kwenye chupa alafu ayamaje, uone jinsi ambavyo Mungu atakupiga. Ghadhabu ya Mungu ni kali kuliko ya wanadamu. Kuna wakati tunajipa tu moyo tunasema yeye nimemliza, amelia. Wewe mwache alie. Kuna siku Biblia inaniambia katika Ufunuo 21:4, Yesu mwenyewe atatufuta machozi. Haijalishi kwamba wamesema nini, haijalishi kwamba wametuchafua, haijalishi kwamba wanatuona kwamba hatufai, lakini kuna siku ya kufutwa machozi. Nakumbuka mtu mmoja aliimba wimbo akasema mimi sio mwimbaji, lakini wewe sikiliza tu ujumbe wa wimbo, usisikilize sauti. Akasema, tutakaribishwa kweli mbinguni, tumechoka sana na safari ndefu, karibuni wanangu mpumzike, safari yenu kweli ilikuwa ngumu, Kuna watu wanatamani kufa leo kwa sababu yako wewe. Wewe umepewa nafasi, umekalia kiti, unawatesa watu. Badilika unaposikia ujumbe huu wa leo. Walioko maofisini, walioko serikalini, walioko kanisani, usitumie hiyo nafasi kuwaliza watu. Napenda watu fulani pia walioimba, napenda niwe baraka kwa wengine, ni sio sababu ya mtu mwingine kulia. Hivyo unafikiri wanavolia unafurahi, haupati hapo chochote, bali ni mkaa unajipalia. Tafuta watu sahihi. Jonathan akamhifadhi Daudi na Daudi akaja kumlipa mema. Haijalishi kwamba wewe watu wanakuona huwezi kukaa mezani pa mfalme, siku ikifika Bwana utakaa. Mbona Mefiboshethi alikuwa ametupwa huko, tena ni kilema, halafu anaambiwa mleteni. Wale watu walishangaa, maaskari, maakida, atakuwa anakula chakula cha mfalme na huduma zote anapata, na arudishiwe mali za wazazi wake mpaka siku atakapoondoka kwenye dunia. Kasome vizuri Biblia yako. Jina la Bwana libarikiwe. Mungu akiamua kukuinua hawawezi wakakushusha. Na sikia nikwambie kitu kilichowekwa ndani yako, hata mtu akijaribu kuking'oa atakuwa anajisumbua, atakuwa anapingana na Mungu, atakuwa anajisumbua. Wewe tatizo lako ni kukata tamaa. Jana tena nilikwambia, kwa nini unakata tamaa? Songa mbele. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tafuta watu sahihi. Ngoja niseme machache, mengine nitamalizia kesho. Angalia kitabu cha Kutoka mlango wa 17. Kutoka mlango wa 17. Tunatafuta watu sahihi, si ndio? Kutoka 17 mstari wa 11 na 12. Anasema hivi, mstari wa 11 na 12 anasema, ikawa Musa alipoinua mkono wake Israeli walishinda, na aliposhusha mkono wake Amaleki walishindwa. Lakini mkono ya Musa ilikuwa mizito, basi wakatwaa jiwe wakaliweka chini yake akalikalia. Haruni na Huri wakategemeza mikono yake, mmoja upande huu na mmoja upande huu. Bwana Yesu asifiwe. Wana wa Israeli walipokuwa wanapigana vita na maadui wao, kiongozi wao Musa, yeye alichokuwa anafanya anainua mikono juu. Akiinua mikono juu, maadui wanapigwa, maadui wanashambulia, maadui wanateketea. Mikono ya Musa ikichoka, akishusha chini, Israeli inapigwa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini alikuwa na marafiki sahihi, Haruni na Huri, wakapata maarifa. Marafiki sahihi lazima wapate maarifa ya kukusaidia utoke kwenye hiyo changamoto. Haruni akasema haiwezekani, huyu ndio kiongozi wetu, sisi tukiinua Waisraeli wanapigwa. Wakaenda wakachukua jiwe wakaliweka mkono wa Musa, akaweka hivi na hivi, na lingine wakampa kukalia. Lakini sio hapo tu, Biblia inasema wakaitegemeza mikono ya Musa, wakaishikilia ili Musa asiendelee kuwa nini? Mzito. Mungu akuinulie mtu akukushikilia katika jina la Yesu. Katika shida hiyo unayopitia, katika jaribu hilo unalopitia, katika hiyo dharau, Mungu akuinulie mtu asubuhi ya leo wa kukushikilia, na wapo katika jina la Yesu. Sio lazima awe familia yako. Mungu anaweza akamuinua hata huko Uingereza. Mimi nina rafiki yangu mmoja nikiwa nasali pale Kimara, wale wanaoombewa kwa njia ya online. Akaniambia naomba uniombee kipindi kile cha corona. Nikaomba, nikaomba, simjui. Ni rafiki yangu mzuri. Nikipata jambo lolote ananiambia, mwinjilisti, nimekutumia neno. Yuko Marekani mpaka juzi alivyofiwa na mtoto na dada yao, wao ni wa Uganda, lakini akaja Tanzania, nikamuona, nikafurahi, furaha yangu ikatimia. Lakini alikuwa ni mtu sahihi, yuko huko miaka 4 anzia 2017 tunawasiliana tu, mtu simjui. Nikamshukuru Mungu kwamba Mungu sio lazima akuinulie ndugu, anaweza akakuinulia hata kunguru, anaweza akakuinulia hata paka akawa rafiki yako. Bwana Yesu asifiwe. Tuendelee kumwomba Mungu atuinulie marafiki sahihi. Waisraeli wakashinda vita kwa sababu Haruni na Huri walipata maarifa. Lazima rafiki aliye sahihi apate maarifa ya kukusaidia. Akwambie hii biashara unayoanza hapa, hapana rafiki, ninaona ukafanye hivi. Akwambie wewe, mbona mimi naona kwamba wewe ni muombaji, nenda kaombee watu.
Usiimbe sauti ya kwanza, imba sauti ya nne. Lazima aliye rafiki sahihi atakuelekeza cha kufanya. Sisi tuko tulipokuwa tunasoma chuo cha Biblia Mwika, tuko watatu. Tulikuwa tunapendana na tulikuwa tunashona sare. Wale wawili wakatangulia Dar es Salaam, mimi nikabaki Moshi. Nikasema wao walipata neema, wamekaa huku. Nilivyokuja kuolewa nikapata nafasi ya kuja Dar es Salaam. Sisi tukipata jambo, yani waume zetu wanajua, na ama nyumbani tunahamia kwa mmoja kabisa. Tunaambia jamani, mume wangu mimi leo jioni sitakuwepo, kuna jambo nangu naenda kusukuma. Tunaenda kwa mmoja, tunakata siku mbili. Hasio hivyo, tunaamua kuondoka siku tatu. Wapi? Kuna mahali tunaenda kujichimbia, alafu tunatafuta mtu wa kutusukuma kwenye maombi. Hata kama ni mmoja amepata jaribu, tunajifunga wote tunaenda. Bwana Yesu asifiwe. Wakifiwa tunaenda kule, tunahamia. Akifiwa mmoja tunahamia, tunalala, tunasafiri na maiti, tunarudi. Bwana Yesu asifiwe. Omba, Mungu anao, amejaza hivi. Zaburi ya 24 mstari wa kwanza inaniambia nchi na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana. Wewe nenda tu kama unamwambia Mungu naomba rafiki aliye sahihi. Utaona kuna mtu atakwambia, haya, mna mtu anaweza akakwambia naomba namba yako ya simu, wewe mpe, utashangaa ni rafiki yako. Bwana Yesu asifiwe. Kamata sadaka yako, tumshukuru tu Mungu leo. Mungu mtakatifu, ninakushukuru kwa ajili ya ujumbe wa neno lako. Katika maisha yetu bado tunahitaji watu sahihi, na sio sahihi tu Bwana na kututaja mahali. Hainuke tu mtu amtaje mtu mahali ili aweze kuvuka Bwana, katika jina la Yesu. Utukufu na heshima vina wewe Mungu. Walinde siku ya leo, bariki kazi za mikono yao, bariki mawazo yao ya leo Bwana, bariki miguu yao mahali popote watakapokanyaga, wakapate baraka, wakapate Mungu kumiliki na kutawala. Tuzungushie ukuta wa moto, shetani asipate nafasi ya kutuangamiza. Kwa utukufu wa jina la Yesu nimeomba na kushukuru, amen. Pokeeni baraka ya Bwana ninyi nyote mnaomtegemea na kumwamini. Bwana Mungu akubariki na kukulinda. Bwana akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili, na Bwana akuinulie uso wake akupe amani. Katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, amen.
Bwana Yesu asifiwe, watazamaji wa Temboni Lutheran TV. Kipekee kabisa tunapenda kukushukuru wewe ambao umekuwa pamoja na sisi asubuhi ya leo, kutenga muda wako, lakini pia kutenga bando lako, pia kuweza kutenga muda wako pia kuweza kufuatilia ibada hii kupitia channel yetu ya Temboni Lutheran TV. Nipende kukushukuru kwa kuwa pamoja na sisi, lakini pia niendelee kukukaribisha tena siku ya kesho, siku ya Ijumaa itakuwa ndio siku yetu ya mwisho ndani ya wiki hii kwa ibada za Morning Glory. Nipende kukushukuru ambao ulitenga muda wako tangu ile siku ya Jumatatu mpaka kufikia siku ya leo Alhamis. Naamini kabisa ni ibada ambazo zimeendelea kufanyika baraka kwako mahali popote pale uliko duniani. Mungu akubariki na nikutakie baraka za Mungu mahali popote pale ulipo duniani. Mungu aendelee kukuonekania. Tukutane tena kesho asubuhi kwa ibada ile ya Morning Glory siku ya Ijumaa. Na Mungu akubariki na ukawe na siku njema ya Alhamis mahali popote pale duniani, na Mungu aendelee kukuonekania na kibali cha Mungu kisikupungukie mahali popote pale ulipo duniani. Amen.